Ni Ode to Gallantry kutoka ndani ya Universal Studio. Hii ni episode ya tatu, tukiwa tunazidi kusonga mbele zaidi na The Big Machine by DJ kupitia 0675 024893, lakini pia kupitia 0757 239599. Unakuwa unanipata hewani namna hii. Picha nzuri wanaita Ode to Gallantry ikiwa inaletwa kwenu kutoka ndani ya Universal Studio. Kumbuka Universal Studio tunapatikana moja kwa moja Kariakoo pale ndani ya Agrey katika jumba la Augusta, opposite kabisa na Sang Bongo Move. Kama unachoma ndani basi unahesabu duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mkono kushoto. Hapo ndiko unapopatikana Universal Studio ambako wanakusambazia mavitu haya kila siku ya Jumatatu na Jumanne. Alikadhalika bila kusahau kule kwa mkali wanamuita Super Commander Zanzibari pale Unguja, maeneo ya Jang'ombe Mpendae, Jang'ombe Gengeni. Unaipata picha hii nzuri kabisa wanaita Ode to Gallantry. Basi ni episode ya tatu hii hapa na The Big Machine by DJ tukiwa tunakwenda kudondoka namna hii. Ni bonge ya picha baba, kama jinsi ambavyo unaweza kuona katika episode ya kwanza, ya pili, na sasa tunazidi kusonga mbele katika episode ya tatu. Matukio ni haya, kitu anakiita Ode to Gallant. Hii hapa, twende kazi.
卖烧饼的，
Hey, sasa kama unakumbuka tulipoishia katika episode ya pili, wakati huo wale wababe walipokuja kuvamia huku moja kwa moja maeneo ya sokoni.
钱一个。
Sasa ghafla watu walikimbia kujificha, lakini alibaki mzee huyu ambako alikuwa akipika chapati hapa.
吴道通再装
Sasa na mzee, tunaomba tukabidhi crown. Crown? Crown gani tena?
就是一个卖烧饼，
Mbona mimi sifahamu kuhusu crown?
认错人了。
Acha kutuona sisi ni wajinga. Kwanza ilipigwa panga hiyo, mzee kapita na kofia. Do. Hey.
一年半载，是姓吴的也是江湖上成名的人物，把东西交出来吧。
Tupe crown. La sivyo hey, utakufa. Sasa kabla tujaleta madhara juu yako, tupatie crown.
还敢在此找事？
Mzee anasema usifikiri kuwa mimi ni mwepesi kiasi hicho. Kakanyagwa hiyo meza teke namna hii. Yo, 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 baba. Hey. Alipoona inakuja zaidi akaikata kati kwa kati kwa kutumia upanga wake. Chapati zote kule. Sasa mzee akaingia huko upande wa pili, akavuta kitambaa kimoja. Ghafla akakanyaga hicho kibanda, kadondoka mkuki mmoja wa zamani sana alikuwa ameuficha hapo. Puliza kwanza ukatoa vumbi baba. Wababe wanakuja namna hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa wanafanya utaratibu wa kumdhibiti mzee ili wamnyang'anye crown. Sasa mzee inasemekana kuwa yeye ndo ana crown. Lakini kule kwa mfalme pia, mfalme ambako wanamuita King Sushia, ambako pia tuliona yule kijana ambako wanamuita Paishong, ambako ni askari wake anayemtegemea sana, walipeleka taarifa kuhusiana na kupatikana mtu ambako alikuwa akimiliki crown, ambako inasemekana ameonekana huko mtaani. Sasa crown inayotafutwa ni ipi? Na hawa babe kwa nini na wenyewe wanaitafuta hiyo crown? Hiyo crown inatafutwa kwa sababu gani? Ina nini? Sasa twende kazi baba, na mashine safi ya pa wanaita Ode to Gallantry na The Big Machine by DJ Mitamboni. Nikiendelea kunguruma namna hii kutoka ndani ya Universal Studio. Bana we. Sasa mzee kumnyang'anya hiyo crown anawezekanika? Kavuta mkuki baba na utembezaji dozi. Hey, cheki mambo hayo. Ni mdingi lakini ni noma vibaya mno. Bana imekula kwao. Leo pamenuka hapo mtaani mzee. Yo. Si mchezo. Say. Wababe wanazidi kumwagika namna hii, lakini mdingi ni shida. Wewe ni chekia mapigo baba. La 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 la. Hii ni episode ya tatu mzee. Huko mbele itakuwaje? Hebu twende kazi namna hii. Mashine safi hiyo, au sio? Kitu cha mwaka 2017 mpya na menya namna hii, The Big Machine, au sio? Sasa ni balaa mzee. Hey, hey. Bado anazidi kumwandama mdingi vikali. Mzee anatakiwa atoe hiyo crown ya kifalme ambako anatakiwa aitoe haraka na mapema zaidi. Yo! Sasa anakimbia mzee, anapanda juu kwenye paa za nyumba huko. Wanamfuata huko huko, mzee anatakiwa ateme crown hiyo. Yes. Kutana na huyo mbabe anatembeza panga ni aje. Sasa kwa mzee, kwa bahati mbaya. Yo! Wanazidi kuja tu namna hii kuhakikisha kwamba wanamdhibiti mzee kama jinsi ambavyo walivyokuwa wameweza kupanga. Sasa ni balaa, mzee ni mugumu, anatisha, anapiga mkono vibaya kabisa. Dunia ya mwisho. Yes. Leta vitu. Kosa mzee hapo kwenye meza iligawanyika kati kwa kati namna hii. Dau.
Hao wanakuja. Akawasukumia meza. Yo, aliwashushaje? Wewe. Mzee kwa bahati mbaya mkuki ilipigwa teke ukaenda pembeni. Alikanyagwa teke anakwenda chini namna hii. Sasa maskini ya Mungu mzee wa watu. Kwenda akapigiza chini namna hii. We acha usimuue. Kwa bahati mbaya ase mzee alikutana sime ya tumboni. Alishikwa na hasira. Kata mtu teke namna hii zito kwa hasira. Hali ya mzee inazidi kuwa ni mbaya, lakini mkuu huyu wa wababe yeye alikuwa hataki mzee afe. Alijaribu kumkataza kijana wake asimue mzee, lakini ni bahati mbaya. Ilibidi ashuke chini sasa kuja kucheki usalama wa mzee unakuwaje.
给我进去搜！
Sa chini kila sehemu. Tafuteni kila sehemu. Sasa wakaingia huko kwenye kibanda cha mzee huko watafute tafute crown iko sehemu gani. Na yeye wakati huo kajaribu kumsachi mzee. Kwa bahati mbaya alimkuta mzee na kimfuko fulani ambacho alikichukua na kukichimbia. Tumekosa mkuu. Mbea, tuondoke. Sasa kuna kitu alikichukua kwenye mwili wa mzee, lakini baadaye alitoa ruksa yeye pamoja na kikosi chake wafanye utaratibu wa kuondoka. Hichi kikosi cha hawa watu wenye farasi. Mwanzoni kabisa wakati picha yetu inaanza ndio tuliona walikuwa wako safarini, hatukujua walikuwa wanaelekea wapi. Kumbe walikuwa wanamtafuta huyu mzee. Sasa tukiachana huko tunakuja upande wa pili huku. Binti ambako anamuita Princess Ashua alionekana kuwa ndani ana huzuni sana. Binti akimkumbuka mtaalamu ambako anamuita Shashungie. Shashungie jinsi ambavyo alivyokuwa ameingia huku chumbani akamkuta binti akiwa anaoga. Baadaye kwa bahati mbaya binti nguo yake ikawa imeanguka chini na akajaribu kumkumbatia kwa ajili ya kumstiri ili askari wengine wasije wakamshuhudia binti akiwa katika hali ya utupu. Hivyo baadaye mwalimu aliingia na mtaalamu aligoma kukamatwa, akaamua kufanya utaratibu wa kujitosa kutoka juu moja kwa moja paka chini, na tukujua paka sasa hivi hali yake ilikuwaje, maana tulimuona alianguka katika shimo moja ambako huko kwenye hilo shimo alianguka kwenye jabali zito. Kuna walimu ambako walikuwa kigombana kichawi huko. Sasa paka sasa hivi hatujajua mtaalamu imekuwaje, lakini huku tunamkuta mtu ambako anafanana na yeye kinyama, Shashungie, ambako ni kichaa. Huyu bwana ni kichaa. Baada ya yale machafuko kutokea hapa mtaani na mzee wa watu kuweza kuuawa, yeye alikuwa anashuhudia, maana yeye hakuwa ameingia ndani, alikuwa hapa nje.
死了没有啊？
Sasa anamfuata, anaambia mzee, amka. Kucheki chapati hapo. Kaanza kuziokota chapati. Kama unakumbuka alikuwa na njaa na alikuwa anaomba msosi wanamnyima. Kabidi aokote kwanza chapati haraka haraka aende akajifiche mahali aendelee kupata msosi. Tushibe kwanza ndio tuelewane nini cha kufanya. Sasa kichaa kaanza kula msosi baba. Anapiga menyu namna hii. Wakati huo mzee anafumbua macho. Kucheki anashangaa bwana mdogo baada ya kumsaidia amekimbilia chapati. Huyu kichaa. Mzee alisimama. Upanga umesimama tumboni namna hii. Sasa huyu mzee sijui ni mpare au sijui niseme ni Mchaga. Saa ngapi asianze kufukuzia chapati zake zinaliwa bure? We mjinga. Jamani. Weta chapati zangu hapa. Leta chapati zangu. Nakwambia leta chapati zangu. Ako bahati mbaya kichaa kaanguka chini akatereza. Niache, niache. Sasa wakati anarusharusha mateke akimwogopa mzee, kwa bahati mbaya akalikanyaga lile panga tena akalishindilia zaidi kwenye tumbo la mzee mkubwa. Niache, niache. Da, kwa bahati mbaya akawa ameweza kuongeza maumivu zaidi maskini ya Mungu pasipo kujua. Mzee maumivu yalipokuwa ni makali zaidi alikwenda na kuanguka chini.
老伯伯，你没事吧？
Anaambia baba, nisamee tafadhali.
我不是故我还给你。
Kama ni chapati zako hizi hapo. Alafu akakimbia na kwenda kujificha tena huko upande wa pili. Maskini ya Mungu.
你败坏了我们白家的门风，
Sasa binti huko upande wa pili bado anaendelea kukumbuka
你让我有什么脸再去面对江湖？我要是你，就跳崖算了，一了百了。
jinsi ambavyo mwalimu alivyokuwa akimkoromea na kumfokea sana mtaalamu ambako anamuita Shashungie kwa makosa ambako alikuwa ameweza kuyafanya ya kumchungulia binti ambako ni princess kwa upande wao. Wao wanamuheshimu sana. Binti anatizama pale dirishani. Ndiko sehemu ambako mtaalamu kwa mara ya mwisho kabisa Aliamua kufanya utaratibu wa kujiachia na kwenda huko chini kabisa mbali, baada ya kukataa kukamatwa na mwalimu wake pamoja na askari wenzake ambako walikuwa wakimtafuta kwa ajili ya kumkamata. Akatumikia adhabu ambako alikuwa ameweza kupewa kule Sero ya kukaa siku 7 kwenye baridi kali kule Sero. Maskini binti hichi kitu kinamuuma roho sana, kwani anaamini wazi kabisa pia kifo cha mtu huyu ni yeye ndio atakuwa ameweza kuchangia. Alisogea moja kwa moja. Sasa alisimama na kusogea pale moja kwa moja paka pale dirishani, akiwa katika hali fulani ya huzuni na machungu makubwa sana. Binti wanamuita Princess Ashua. Bibi alitazama maskini ya Mungu kule chini, ni mbali mno kutoka juu mpaka chini. Hafikiri kwamba kijana huyu ni kweli kama atakuwa ni hai. Binti ni usiku huu hakupata usingizi, maskini ya Mungu. Alilia kwa uchungu mkubwa. Kwanza amezalilika, ameonekana utupu wake, lakini pia aliyesababisha yote alimtaka radhi na alimuomba msamaha kwamba ile ilikuwa ni bahati mbaya. Yeye alikuwa anakimbia kwa ajili ya kujificha, ni bahati mbaya tu. Hivyo basi binti anaamini kabisa wazi kwamba kijana wa watu maskini ya Mungu atakuwa ameweza kupoteza maisha, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili yake. Hivyo binti ilibidi afanye utaratibu wa kukaa pale dirishani, tena akiwa analia machozi kwa uchungu mkubwa sana, akiamini yeye ndiyo sababu ya kifo cha kijana wanamuita Shashungie. Alilia mno. Alitizama juu mbinguni, maskini ya Mungu. Mbalamwezi ilikuwa ikiwaka, ni usiku huu. Sasa tukiachana huko tunakuja upande wa pili. Huku ndiko kunaonekana sasa kundi lile la farasi ambako lilikuwa likiongozwa na mkali ambako wanamuita Paishong. Paishong pamoja na Chingo pamoja na binti ambako wanamuita Sheme, ambaye walikubaliana kwa pamoja kuja kufuatilia mtu ambako inasemekana alionekana upande wa pili akiwa anamiliki ile crown ambako mfalme alikuwa akitafuta kwa muda mrefu. Sasa wanafika hapa mtaani wanakuta tayari kuna machafuko makubwa ambako alishapata kutokea na mzee ule aliweza kupoteza maisha.
金刀寨的人得手了。
Sasa anasema hili panga linatumiwa na kundi moja la watu ambako ni hatari sana, kundi hili wanalifahamu. Kabidi wafanye utaratibu wa kuondoka kutoka pale kwa ajili ya kwenda upande wa pili kwenda kufuatilia kuhusiana na habari ya hilo kundi. Sasa mfalme huko upande wa pili ana hasira kinyama.
白自在，
Nini?
你发什么疯？
Una hasira sana?
徒弟，
Nani kakuita hapa?
你看看你的好孙女，以后怎么面对江湖啊？
Ondoka! Mpaka sasa hivi hata sielewi nini ambacho kinaendelea kwenye hii nyumba.
门风，你这个做掌门的罪责第一，关我孙女什么事？
他们说，
Mimi najua kwamba unanichukia sana.
如果这个事情，说我白自在连自己的孙女都保不住，
Nimekwambia hivi, sihitaji kuona kelele zingine zinaendelea kutokea hapa ndani ya hii nyumba.
算那小子辱了阿秀，你应该去问阿秀本人的，去骂
Mama anaambia hakuna shida. Mimi nafahamu kabisa kwamba unipendi, unanichukia, na ndio maana siku zote ulikuwa hutaki kuniweka wazi mbele za watu.
他还活在这个世上。
Anaambia kwa shida ambako inatokea hapa nyumbani, basi mimi sitaki kuona tena tunaendelea kuishi pamoja.
啊！男人干的不是？
Mama akaambia ala, kwa hiyo nataka kusema kwamba leo hii mimi niweze kuondoka hapa kwenye hii himaya yako
进，
我不跟你说了，
kama inawezekana. Aha.
好，算什么英雄好汉？
Okay. Miaka yote tumeweza kuishi hapa mimi na wewe kwa pamoja.
为了自己的
Leo hii umepata ufalme unaheshimika na kila mmoja.
跳崖自尽，
Unataka kuniacha, si ndio?
我算是看清楚你是什么。
Hutaki kuheshimu sauti yangu, si ndio maana yake?
我是天下武功第一，内功第一，暗器、轻功、拳脚样样。
Mzee anasema mimi siwezi nikaishi na mwanamke ambako hataki kuheshimu amri zangu. Hana heshima na mimi hata kidogo. Mama alicheka sana. Alifurahi kweli kweli.
白自在，多年刚知道那么多的啊，别人说说也就
Leo ndo nalijua hilo eh? Siku zote mbona ulikuwa uzungumzi? Sasa mimi nafahamu kwa nini unazungumza hivyo.
什么天下，我看这些乱七八糟的事情，
Najua ni kwa sababu tayari umeshaanza kualika wafalme kutoka katika falme mbalimbali kuja kuanza kutembelea hapa nyumbani kwako. Hiyo ndio inakupa sifa na kiburi kwamba unanikoromea. Sasa mama anaongea maneno ambako anampa hasira sana mfalme. Anashikwa na hasira. Sasa mama anaambia siondoki, na sio kwamba nakuogopa, nimsukuma. Unanisukuma?
你敢对我动手？
Unafikiri kwamba sina uwezo? Utafanya nini? Mama akashikwa na hasira. Bana ye. Kavuta mtandio. Kosa mzee.
Wachina wenzetu paka mtandio ni silaha. Na kule China ukienda usioeoe ovyo. Ukiwa unaoa inabidi na wewe unajiweza kidogo. Hey. Sasa mwanamke ni mbabe, saa ngapi asimchechie mme wake? Hey, hey. Anaitwa Queen Chonswe huyu mama. Ndani ya picha natumia hilo jina Queen Chonswe. Sasa ni balaa, mama yake na Princess Ashua. Mzee akaona mama atamzuia, akavuta panga. Mzee na yuko fiti, mfalme King Sushia. Bana we, si mchezo baba. Mtu na mke wake hapo ndani hapatoshi. Mama anatumia mtandio kwa ajili ya kumdhibiti mume wake. Mzee kabidi avute panga. Sasa wakakamatana namna hii kibabe. Mtu na mke wake wamechenjiana ni aje hapo nyumbani. Hey. Sasa nimvuta mke wake alimkata kibao. Ha? Mama anashangaa.
小翠，
闭嘴！小翠是你叫的吗？
Akaambia
可配不上第一。
hii ni mwisho. Hutonipiga tena hichi kibao. Hii ni mwisho. Akaambia lakini yote haya nini?
我告诉
Akaambia sitaki kujua.
你，辈子赢你，我就再也不来你。
Lakini hii ni mwisho. Nitaondoka. Nitakuacha wewe pamoja na ufalme wako. Nitaondoka. Sasa unakwenda
你去找丁不四是不是？
haya yote umeyataka wewe.
丁不四也比你强100倍，找他。
Haijalishi, siku zote umekuwa ukinidharau na kuniweka nyuma sana mimi. Hivyo naondoka, sitaki kuendelea kuishi tena hapa. Mama amechukia, kashikwa na hasira. Queen Chonswe inabidi afanye utaratibu wa kuhitaji kuondoka kabisa. Aondoke kabisa kwenye falme hii, amwache mme wake. Sasa mzee alisikitika sana. Mke wake ni mbabe, mbishi, ana kiburi, ana dharau. Kujaribu kumweka sawa, mama anaonekana kuwa ni mkorofi zaidi na anahitaji kufanya utaratibu wa kuondoka. Sasa kina Shime, kina Paishong walikwenda moja kwa moja katika hilo kundi ambako panga zao zinafahamika. Ni kundi ambako linajulikana, kundi la wababe.
好，那有劳了。
Sasa akatumwa Shime pamoja na mkali ambako anamuita Chingo kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao wababe.
什么人？
Mmefuata nini hapa? Wakasimama namna hiyo, ni wababe wanakaaga huko porini porini.
请问安寨主在吗？
Kwanza ilibidi wawape heshima yao kwamba wakuja kwa ubaya.
这里。
石庄主父。
Basi mzee mkubwa alisogea hapo mbele, yule mkuu wa hicho kikosi cha wababe.
是金刀寨的二寨主周牧。
哎，不敢不敢，
久仰久仰。当年嵩山相会，
Sasa anaambia tumepita kule maeneo ya sokoni, tumekuta kuna mzee ambako amepoteza maisha, lakini silaha ambako imetumika ni upanga au ujambia kutoka kwa upande unasema ndio mimi ndo nimeweza kufanya yote.
我周某人能办到事情，在下职位低微。
Kwa sababu mimi nimefanya hiyo, najua hakuna mtu ambako atanizuia au kunidhibiti.
我今天前来，一个人，
Sasa naambia hapana. Yule mzee kuna crown ambako alikuwa naye ambaye mfalme anaitaka.
道通。
Sasa wakashika panga, kusikia habari ya hiyo crown wakavuta panga. Ni makosa makubwa ambako wameyafanya.
听说他今年打扮成一个老
Sasa naambia sisi hatukuja hapa kivita. Tunachotaka tunataka hiyo crown ili tuweze kufanya utaratibu wa kuondoka.
消息。
啊，我们倒是帮贤夫妇一点忙。
Anaambia kama ni crown hatuwezi kutoa, maana hiyo tumetumwa na mkuu wetu, lakini kama ni vita pia tunaweza kupambana tu vile vile.
贤夫妇，在
我只是想问，
Sasa Chingo anaambia ukisema kwamba unataka tupambane,
他身上带的玄，
贤夫
mimi najua kwamba uwezo wako ni mdogo sana, wewe pamoja na askari wako.
这兄弟过来也是为了玄铁令，不知道哪个狗杂种散的消息啊！我们把吴道通给杀了，
Tumefanya matukio haya kwa kipindi cha muda na tuamini kwamba kuna mtu yote ambako anaweza akatudhibiti au kutuzuia sisi tusiendelee kufanya hivyo.
不回去我们安寨主
现在江湖上谣言满天飞，倘若以为玄铁令是在金刀寨手，
Kama nilivyokueleza kwamba sisi hatukuja hapa kwa ajili ya ugomvi na tunaamini kabisa kwamba hiyo crown utakuwa naye.
在下可以做一个
Sasa sikia, kabla hatujamwaga damu tupatie hiyo crown ili tuweze kumpelekea mfalme.
周兄身上有玄。
Tofauti na hapo, kama utakuona kinyume na amri ya mfalme tutapigana, tutachukua kibabe. Sasa anajifanya ni mbabe, taka kuchomoa upanga akaguswa mahali ukarudishwa, taka kuvuta tena ukazuiwa ukarudishwa kwenye gala yake. Kila akijaribu kuchomoa upanga, sasa shangaa mtaalamu huyo amesimama hapo juu kwenye huo upanga. Chingo ni mtaalamu ni aje? Bwana we. Hey, wewe. Mkanda ukakatwa namna hii, kamatwa akapigwa mtama akageuzwa hewani namna hii. Basi kile kimfuko ambacho alimnyang'anya yule mzee kikadondoka kutoka moja kwa moja kwenye vazi la huyu bwana. Mzee mkubwa Chingo akachukua.
Vamieni! Wakavuta panga. Ile wanakuja mzee, panga ukapitishwa hapo chini baba. Chora. Hey. Hey, waliogopaje? Chingoa fai.
你怎么知道东西在我身上？
我
Unafanya nini wewe?
安寨主人那么精明，
Anasema mimi sitaki kumwaga damu ya mtu.
怎么能瞒住他？
Nachotaka ni kwamba mara wakasikia kicheko huko kutoka mbali, kuna mtu anakuja anatembea hewani namna hii. Walimpa heshima yake, huyu ndo mkuu sasa.
他们，
Hey, tulia.
哎呀，原来是赫赫有名的黑白双剑呐！
Inaonekana kumfu yako kuwa ni nzuri sana. Akaambia Ande tu.
好，
Huyu mzee mkubwa anamuita Ande tu. Naambia Ande tu.
哦，
Sisi hatukuja hapa kwa ubaya.
是我们早就
Naambia lakini sio vizuri kuchukua hicho kutoka kwa kijana wangu.
别因为这个毁了你在江湖的威信。
Mimi ndo niliwatuma vijana wangu waweze kwenda kuniletea hiyo crown.
啊，
Sasa alipojaribu kupapasa papasa aligundua kuwa sio crown yenyewe. Kuna kitu ambacho aligundua. Kaambia sasa
多有得罪，这东西还回，告辞。
hata na hivyo tulichokuwa tumeweza kukifuata sio chenyewe. Hivyo chukueni tu. Basi alirudisha kile kimfuko. Mzee akajua ni crown ande tu. Kuja kumimina shangani masilva 200 200 za chapati. Alafu watu wale wanatereza. Ala. Ande tu akashangaa, ina maana watu wamekosa crown. Sio crown, ndo maana amekubali kurudisha kale ka kifuko. Maana yake sio crown. Sasa crown iko wapi? Hey, hey, shughuli iko hapo baba. Crown, nani anaye crown? Hakuna mtu anafahamu. Sasa Andetu amegundua kwamba kwenye kale kamfuko hakuna crown, na mtaalamu Chingo baada ya kugundua kwamba ni kweli kwenye kale kamfuko hakuna crown, na ndio maana alikubali kuirudisha kile kidubwashika kwenye mikono ya magaidi wale kina Andetu. Sasa crown iko wapi? Na mzee kule tayari ameshauawa na mfalme anaitaka hiyo crown. Hebu twende katika episode ya 4 ya Mashine Safi, wakiwa wanaita Ode to Gallantry, ili tukafahamu kwamba itakuwaje. Kumbuka picha inaletwa kwenu na Universal Studio ikiwa inapatikana moja kwa moja ndani ya Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Kumbuka ni pale ndani ya mtaa kwa Agrey Augusta pale. Ndani ya jumba la Augusta katika duka la Sambongo Move, kama unazama ndani basi mkono wa kushoto duka nambari 4, unazama ndani. Hapo ndiko anapopatikana Universal Studio. Zanzibar ni kwa mkali wanamuita Super Commander na wakali wengine kibao wanayenifanya The Big Machine by DJ kuendelea kusikika hewani namna hii. Episode ya 4 hii hapa baba, haiko mbali sana, ili tukapate majibu safi kwamba itakuwaje. Crown iko wapi? Nani ana hiyo crown? Na hiyo crown kwa nini anatafutwa namna hii? Twende kazi.